Kama unaangalia na macho ya kimwili utaona sasa tuko ni mwisho wa dunia, lakini kama unaangalia na macho ya kiroho kuna vumbula kusema tuko tu ni mu cité minière ya Kambove, chef-lieu ya territoire Kabambi, yenye unarisha inchi munene sasa RDC, na iko na jenga tena mainchi ya kwa chana chana kule kubulaya kufuatana na bwingi wa mali yake. Na kufuatana na siku ya leo tulitembea tena na kikamera yetu kinatunonia macho yake mabalabala kwa chana chana ya hapa petu cité minière ya Kambove. Mukutembea kwetu, ndugu yangu mpendwa, tulipima tena kuuliza ko bantu ya zamani namuna Beleji alituachiaka hii mukini, banetonesha kusema Kambove inatundubila kabisa kabisa. Utona sasa ni muntu mwenye anawaka mai na shoda bila kupakala taka pomade. Mu Kambove moya moya umu, kama kimotoka kya kinene kiko napita kinachaka mvumbi, utona sasa ni mousse de fête banamwanga ku fête ya kukomunika. Ukiangalia tena kumacho ya bale beko naujisha kumabalabala, namuna balisha kwa bekunda kumacho, utona sasa ni makeup balisha kuweka, kumbe ni épaisseur ya mvumbi ilisha kubatawala. Na ukitembelea tena ngambo ya nsoko, vumbule namuna beko naujisha vya mayani, beko na vitanjika ni chini paka fashi yenye maisha kutawala kiolela. Na hata kama unapima kusumpula vya mayani mara tatu mumai, hautakosa kushikia karufu kenye kiko natawala sasa kakishi poto. Ujue kusema ni paka vile bimamaimai ile fashi banaujishiaka. Bibumbashi vyenye vilituachiaka Beleji, kama unaangarishisha mzuri, haina paka kutotoka, bilisha kuingia ndele mbia nzaka na nkutu. Bakubwa, mwangalie hii mambo tunasema.
Unaona, Kambovu ile tulikuwaka nayo zamani, haina hii Kambovu tuko nayo hapa sasa. Hii Kambovu ya sasa inaachana sana. Buchafu ni buchafu, bashefu benyewe benaangalia wapi mai mabalabala, mamai paka hivi, ona mai pansoko pale, ile mai haikaukaki, iko paka vile, haina na kwa kwenda, haina na kwa kurudia. Huko kubalabala kote huku, bantu banatanjika bintu ovyo mbalabala, vile bintu beko natanjika mai yoyi, beko nalukisha mai ku byakulia, benalukisha mai ku mankalanga, mabunga, mamboka, manini, buchafu bunapita. Tunalomba ko bashefu bangalieko mbele hii mambo tuko nayo humu. Hii Kambovu tulikuwa nayo, njo hii Kambovu tulikuwa nayo zamani. Salongo yenyewe ifanyikeko vile ilikuyaka zamani. Salongo ku Kasumbalesa, kama banasema leo ni salongo, hakuna makazi, hakuna motoka, hakuna moto.
Hii manchupa iko hapa tu yose natokeaka wapi? Angalia sasa vile na moustique, na malari, na harufu. Vumbi nyewe mubalabala omu shutona sani mambo ingine. Betu angalilieko tu. Kawa nangana natengeneza kwa balabala bien, kisha na mabuchafu hivi bebitoshe tu, baweke kwa manani hata kaburimbo, bitakuwa tu bien juu muli mu makome.
Ngala paka vile pa ma restaurant pale. Donc mamayai, makwisi, majiji, beba mingi mingi benda kwamba kule malara itaisha. C'est pourquoi mnatengeneza kwa barabara tutashikia kufuraha. Na paka makuta, bara una makuta mingi, mais barabara haitengeneka pana.
Akili ya Mungu ibakuye batutengenezee kuna shie, tuonekane ko sa bantu tuko mu Kambovu. Bashaanza kutusema, ba mu Kambovu ba buchafu, ba mu Kambovu désordre, ba mu Kambovu. Hapana, tukuye kuna shi bantu. Unavala talon unashinda kutembea. Mpaka kumoto. Poto poto ni kutumwangia ovyo.
Kile tunapenda, batutengenezeshe kwa balabala. Na shi tuanze kunujishia kwa bintu, hii bintu tunasaidia bantu bale benatumika humu. Juu hii bintu hii bya buchafu na mai binatufaa mubaya. Na shi tuko na batoto hapa, mamalari binatembea ni mubaya. Hii bintu bya kule hivi hii bintu vyote tunabatafutia bo. Sasa mai hivi, manani, mampompi binakachika kachika, mai inaufuya, ni mubaya babangu. Bimanchupa binapita. Mtu kama anakunywa kwa mai, ena chunga kintu kyake. Shi bote tuna mapubele. Ndio ile pale tunaweka bintu, tuna zoro, tunaenda kaweka kukialala. Sasa bingine binatupa paka mbalabala, paka vile, paka vile, ndio vile bintu vile.